Kama masenators tumekaa kwa bunge siku mzima tukiongea mambo ya yule kijana ambaye aliuawa na polisi, yule kijana ambaye anaitwa Albert Ojwang. Na hiyo maneno nimesikia sasa wameshika polisi mmoja anatoka pale Butere, anaitwa Mkwana, wanasema yeye ndiye ameua ule jamaa. Lakini tunasema hivi, it is not enough. We want to see Eliud Lagat sacked from office or resigning. Because hamwezi mkatuambia kwamba mtu ametolewa kule Homa Bay, ameletwa mpaka Nairobi, alipitia kwa mikono ya maskari wengi, lakini mmeangalia tu kijana mmoja kutoka hapa Butere, mnasema yeye peke yake ndiye ameua. We are asking questions because we want answers. Na mimi chama yangu ya ODM tulisaini mkataba na UDA ya kusema mambo ya abduction iishe, mambo ya extrajudicial killings iishe, lakini imeanza. So I want to say here, as the deputy party leader of ODM, that is a material breach of the agreement we signed with UDA. We want to see justice to Ojwang, to the family. Watu wa Matungu wanasema namna gani kwa hiyo maneno? Wangapi wanasema Lagat aende? Wacha nione kwa mkono juu. Wacha nione.